Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo. Hii ni Star TV Tanzania. Karibu katika mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakujia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Tupo katika mwendelezo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Naam.
Na leo amekuja na somo linalosema chapa ya mnyama. Mimi na wewe hatujui. Hivyo basi tukae kimya kumsikiliza mwinjilisti Andrew Chikwanda akija na hili somo zuri. Hivyo basi unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097.
Inawezekana pia si mara yako ya kwanza kuisikia neno chapa ya mnyama, alama ya 666. Wengi tumekuwa tukiisikia maeneo mbalimbali, lakini bado huenda pia hufahamu tafsiri yake kama mimi nilivyo. Basi tega sikio, lakini pia nikusihi endelea kufuatilia Star TV Tanzania kupitia Instagram, Facebook, vile vile YouTube channel. Unaweza ukaendelea kupata moja kwa moja mwendelezo wa matangazo haya na ukapata kufahamu nini hasa maana ya alama au chapa ya mnyama. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Basi kwa muda huu naomba nitambulishe kwaya ambazo zitahudumu kwa siku ya leo. Tutakuwa na kwaya kutoka shule ya sekondari Gilgal, hao watatuletea wimbo mkuu kama ilivyo kawaida siku zote, lakini pia tutakuwa na kwaya ya Sinai kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Idunda. Hawa ndio watakaopata pia na nafasi ya kutuhudumia kwa siku ya leo. Mtazamaji, na kusihi endelea kubaki hapo hapo ulipo mpaka pale utakapofikia mwisho wa matangazo haya. Tutakuwa pia na mzee wa kanisa, Mzee Mgaya, atakuja hapa kutufungulia mkutano kwa maombi. Baada ya hapo kwaya ya Sinai kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Idunda itakuja hapa kutuhudumia kwa siku ya leo. Karibu sana kwa ajili ya maombi.
Basi tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Sante kwa ajili ya nafasi ya siku ya leo tena kutufanya tuweze kujifunza neno lako takatifu. Mtumishi wako Andrew Chikwanda anapoanza kipindi cha siku ya leo katika somo hili la chapa ya mnyama, tunaomba Roho yako Mtakatifu akaweze kumuongoza ili tukaweze kuelewa somo la siku ya leo na masomo mengine pia. Tunaamini utakuwa pamoja nasi, kwani tunaomba katika jina lako Yesu. Amina.
Lililopambwa vizuri.
Yesu. Wengi walikuwa watunzi wa nyimbo kwenye makanisa, wakiimba na kuzileta roho, kumbe hawana Yesu. Jua wewe ni bure, jua wewe ni bure, jua wewe ni bure, jua wewe ni bure. Kama ushiki amri na imani ya Yesu, jua wewe ni bure. Kama ushiki amri na imani ya Yesu, jua wewe ni bure. Jua wewe ni bure, jua wewe ni bure, jua wewe ni bure, jua wewe ni bure. Kama ushiki amri na imani ya Yesu, jua wewe ni bure. Kama ushiki amri na imani ya Yesu, jua wewe ni bure. Ole kwa wachungaji na mashemasi wamtangaza o Yesu, wakihubiri na kuponya watu, kumbe hawana Yesu. Ole kwa wachungaji na mashemasi wamtangaza o Yesu, wakihubiri na kuponya watu, kumbe hawana Yesu. Jua wewe ni bure, jua wewe ni bure, jua wewe ni bure, jua wewe ni bure. Kama ushiki amri na imani ya Yesu, jua wewe ni bure. Kama ushiki amri na imani ya Yesu, jua wewe ni bure. Jua wewe ni bure, jua wewe ni bure, jua wewe ni bure, jua wewe ni bure. Kama ushiki amri na imani ya Yesu, jua wewe ni bure. Kama ushiki amri na imani ya Yesu, jua wewe ni bure.
Lililopambwa vizuri.
Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Naomba tuketi. Tunamshukuru Mungu wetu kwa namna ya pekee sana jinsi anavyotutendea katika mahubiri haya ya pekee. Wapendwa, nasema Mungu wa pekee sana, na tunaona maajabu yake kupitia mkutano huu. Watu wengi wanabarikiwa sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa tulikuwa na somo zuri sana ambalo tulijifunza kipindi kilichopita. Leo tunakuja na somo la chapa ya mnyama. Chapa ya mnyama. Na watu wengi wamepitia, wamesoma habari za namba 666. Na tumeshuhudia watu wanaiogopa namba 666. Rafiki yangu mmoja mfanyabiashara wa mitumba alipata belo la mitumba. Ndani yake kulikuwa na t-shirt nyingi nyingi, lakini t-shirt moja nzuri kabisa imeandikwa namba 666. Ile t-shirt rafiki yangu yule hata ye mwenyewe aliogopa. Wanunuzi wote kila mmoja anapoiona anasema hii namba 666, anaiogopa kuinunua. Na ile t-shirt haikuvaliwa na mtu, na yule mfanyabiashara alitafuta njia, sijui kama alitoa zawadi, lakini watu waliogopa kununua t-shirt ile iliyoandikwa 666. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Biblia iko wazi ambayo itaweza kutuonyesha. Kama nilivyosema awali, Mungu wetu anatupenda sana. Hapendi mwanadamu yoyote apotee. Mambo yote Mungu ametufunulia. Ila bahati mbaya sana sisi ambao tumepewa dhamana ya kuhubiri tumefanya watu wengi wamwogope Mungu na kutishika sana kiasi ambacho watu wanakosa mwelekeo. Lakini wito wenye baraka uko ndani ya Yesu, kuwaita wanaume na wanawake waweze kwenda kwake. Biblia imekuja kwa ajili ya mwanadamu tu ili aweze kufunuliwa mambo ambayo yataweza kumwokoa na kumpa uzima wa milele. Huo ndio mpango wa Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alama ya mnyama, chapa ya mnyama 666. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie tumekuwa na somo hili ambalo tumejifunza kwa makini kwamba kulikuwa na tawala ambazo Biblia imesema kwamba kabla ya Yesu kuja kutatokea na tawala mbalimbali ambazo zitatokea katika dunia hii. Na tawala hizo, mpendwa mtazamaji wangu, ni tawala ambazo zimeelezewa katika mfumo wa sanamu ambao Nebukadreza mfalme wa Babeli alionyeshwa. Na tawala hizo pia Danieli anaonyeshwa habari za wanyama watakaotokea duniani ambao ni tawala mbalimbali. Tulisoma tukasema kwamba utawala wa kwanza kabisa ulikuwa ni Babeli ambao ulitabiriwa na Biblia, neno la Mungu. Ulitawala ukaisha. Ukaja utawala wa pili ambao ni Umedi na Uajemi, ukatawala ukaisha. Ukaja utawala wa Uyunani, Greek Empire, ukatawala ukaisha. Alafu ukaja utawala wa Roma ambao tulikuwa tumeueleza kwa ukamilifu sana. Na utawala huu ndio ambao ni utawala ambao Biblia inasema Ni mnyama wa nne, mnyama wa kutisha, mnyama wa kushangaza ambao hata Yohana anaurudia tena katika kitabu cha Ufunuo 13, anaelezea habari zake za mnyama huyu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, naomba twende kwa pamoja na tuangalie kwamba, hebu tuangalie hili jambo likoje. Sasa chapa ya mnyama, chapa ya mnyama, kwanza tujue maana yake. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Kwanza, chapa ni alama au ishara. Alama au ishara. Alama ile inasimama badala ya mmiliki. Kwa mfano, anasema ni alama inayoonekana kuonyesha ni muhusika anayemiliki. Maana ya chapa au ni alama. Lakini pia tunaposema mnyama, chapa ya mnyama, maana ni alama ya mnyama. Sasa chapa ya mnyama, chapa ya mnyama, mnyama ni nini? Tulisoma katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 17 kwamba wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kumbe chapa ya mnyama ni alama, ni alama ya madaraka ya utawala. Utawala una alama zake, utawala una chapa zake. Na ndio maana hata sisi Tanzania tuna pesa, lakini ile pesa ina nembo, ina chapa yake kuonyesha kwamba hii pesa ni ya Tanzania, hii pesa ni ya mamlaka ya serikali ya Tanzania. Sasa tunapozungumza chapa ya mnyama, maanake ni alama ya ufalme huo unaozungumzwa. Sasa ufalme huu tunaozungumza hapa katika Biblia ni ufalme wa nne ambao ndio nataka tuelezee kwa uzuri zaidi, na wewe mtazamaji wangu uweze kuelewa vizuri sana habari ya chapa ya mnyama huyo. Mnyama au ufalme unaozungumzwa kwa sasa ni ufalme wa nne ambao tulielezea habari zake, ni ufalme wa Roma. Ufalme wa Roma, kwamba ufalme wa kwanza ulikuwa Umedi na Uajemi, ulikuja ukapita. Ukaja ufalme wa pili ambao unaitwa Umedi na ufalme wa kwanza ulikuwa ni Babeli Empire, ulikuja ukapita. Ukaja ufalme wa pili Umedi na Uajemi, ulikuja ukapita. Ukaja ufalme wa tatu unaitwa Uyunani, Greek Empire, ukaja ukapita. Sasa ukaja ufalme wa nne ambao ni ufalme wa Roma. Ufalme wa Roma. Mpendwa mtazamaji wangu, ukitaka kujua zaidi, nina kitabu hiki ambacho kinaitwa Biblia Takatifu Agano Jipya. Nitaomba mmoja msomaji mzuri aje hapa. Msomaji mzuri aje hapa ili uone kwamba sio kwamba tunabahatisha bahatisha. Msomaji mzuri aje hapa. Hiki ni kitabu cha Biblia Takatifu Agano Jipya. Naomba karibu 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 hapa. Naomba usome kwanza dibaji. Soma dibaji. Soma kwanza mwanzo hapa.
Biblia Takatifu Agano Jipya. Maelezo ya Biblia yalichukuliwa toka toleo la Biblia katika lugha ya Kifaransa iitwayo Biblia ya Yerusalemu. Zaidi kweli za dini wala naam, narudia, hatukuchukua maelezo yote ya Biblia hiyo, bali yale tu ambayo yalieleza zaidi kweli za dini. Dibaji ya waliotafsiri Agano Jipya. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kutafsiri Biblia huku Afrika Mashariki, Wakristo wa madhehebu mbalimbali wameshirikiana kikamilifu katika mradi wa pamoja wa kutafsiri maandiko matakatifu.
Hii tafsiri ya pamoja ilianzishwa mwaka 1973 wakati ambapo Wakristo wengi wa Afrika Mashariki, ambapo Kiswahili ni lugha yao ya mawasiliano, walikwisha kuwa na hamu kubwa ya kuwa na tafsiri ya Biblia kwa Kiswahili chenye kueleweka vizuri.
Sasa tuangalie katika kitabu cha Ufunuo 13 katika Biblia hii Agano Jipya Kiswahili cha kisasa. Sasa utaangalia Ufunuo 13, Ufunuo 13. Naomba uangalie sasa hapa chini yake ameeleza tafsiri yake. 149. Angalia neno mnyama hapa anaelezea, naomba usome ili watazamaji waweze kuona.
Ninasoma kama ilivyoandikwa. Mnyama baharini ni utawala wa Waroma. Bahari hiyo ni bahari ya kati. Utawala wa Waroma ni mfano wa enzi zote ambazo zitajaribu kupinga kanisa. Vichwa saba ni makaisari saba waliofuatana. Pembe 10 zenye vilemba ni wafalme 10 kama watumishi wa Waroma.
Bwana asifiwe sana. Ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Sasa hiki ni kitabu cha Agano Jipya Kiswahili cha kisasa ambacho Wakristo wengi wanakubaliana kwamba kumbe tunaposema wanyama au mnyama huyu anayetoka baharini ni utawala wa Roma. Sasa tuangalie chapa ya mnyama. Hii chapa ya mnyama ikoje? Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 tupate picha halisi. Ufunuo 13 mstari wa 16 hadi wa 18 anasema hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Alafu mstari wa 17, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule. Yani mnyama uchukue weke neno ni utawala au ufalme. Ufalme huo unaozungumzwa hapa ni ufalme wa Roma. Anasema ana chapa ile, yani jina la mnyama, yani jina la ufalme wa Roma yule, au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, anasema watu watalazimishwa kupokea ile chapa ya yule mnyama. Na mstari wa 18 anasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Pendwa mtazamaji, tena haya ya maneno juu ya chapa ya mnyama yamerudiwa katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 11. Anasema hivi: na mwingine malaika watatu akawafuata. Unajua kuna malaika kama watatu waliokuwa wanatoa habari. Sasa huyu malaika watatu anatoa taarifa, anauambia ulimwengu mzima, anawaambia wanadamu wote wanaokaa kila taifa, kila lugha, kila jamaa, kila kabila, watu wote duniani wanaambiwa habari hizi ambazo zinasomwa hapa na huyu malaika watatu. Anasema akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wanaomsujudia huyo mnyama na sanamu yake. Na kila aipokeaye Chapa ya jina lake. Kila ipokeaye chapa ya jina lake hawana la. Na anasema kwamba eti Mungu akikuona wewe umeipokea hiyo chapa, basi anasema utakunywa ghadhabu ya Mungu pasipo kuchanganywa na maji. Wapendwa watazamaji wangu, niseme kwamba mpaka kufikia hatua hiyo Mungu kughadhibika, maana yake rehema zake nyingi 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 zimefanyika kwa mwanadamu, ila watu wamekaidi. Unajua sisi tumeumbwa na Mungu. Sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu kwa mfano wake. Na ndio maana hata Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 8 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala usifananishe na kitu chochote kilicho juu mbinguni, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasikia wivu kwa wanadamu aliowaumba kwa mfano wake. Sasa wanatokea kuamua kusujudia mnyama. Wapendwa, Mungu anasikia wivu. Hata wewe fikiria, mimi mwenyewe nimeoa. Hata wewe umeoa. Ndugu yangu uliyekuwa ukisoma hapa, wewe si umeoa? Umeoa. Sasa fikiria mke wako unayempenda. Bwana asifiwe sana. Mke wako unayempenda, unamtunza, unamlisha, unamnunulia special, unamtengenezea, mama unataka nini, unampatia vyote. Sasa huyo huyo mwanamke wako unayemlisha na kumnywesha, yeye anasikiliza wanaume wengine huko. Anakuja badala ya kufika saa 2 au saa 1 akupikie chakula, anasema nilikuwa hotelini, nilikuwa na bwana mmoja alivaa suti ndio alikwenda kunilisha chakula. Utasikiaje mpendwa? Hata kama we ni mwinjilisti, mwili utatetemeka, utatafuta njia uweze kufanya maajabu mahali hapo. Hawezi. Wivu upo, tumeumbwa na wivu, wivu upo. Sasa Mungu wa mbinguni anasikia wivu anapoona mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake anamsujudia mnyama, anasujudia ufalme ambao umebandua maagizo ya Mungu. Mungu anasikia wivu. Mungu anasikia wivu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ndio maana Biblia inasema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, anasema atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu pasipo kuchanganywa na maji. Hasira ya Mungu itakuwa juu yake. Wewe umeumbwa na Mungu, umeumbwa kwa mfano wake. Sasa umeacha kumsujudia Mungu, unaanza kusujudia mashetani. Mpendwa mtazamaji, mpendwa, nataka nikwambie Mungu ameingia gharama kubwa. Aliacha wema, aliacha utukufu wake. Kumbuka, huyu ndiye Mungu, ameacha enzi yake kule mbinguni, akaja hapa duniani, akadhalilika, akanyanyaswa, akatukanwa, akapigiliwa msalabani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Sasa wewe badala ya kumsujudia Mungu wako unaanza kusujudia mashetani. Unaanza kusujudia mashetani. Ndio maana ya neno hili anasema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu pasipo kuchanganywa na maji. Sasa mpendwa, tujiponye nafsi yetu. Lakini wito wenye baraka unakuhitaji mwanadamu mwenzangu kwamba sasa utambue neno la Mungu. Na ukishatambua neno la Mungu, fuata, kwa sababu huyo ndiye baba yako aliyekuumba, huyo ndiye Mungu wako aliyekuweka katika dunia hii, huyo ndiye Mungu wako aliyekufia kukomboe, huyo ndiye anayekulisha, anayekunyesha. Mashetani hayaonyeshi mvua, mashetani hayana mbegu yoyote ya kukulisha wewe. Mungu amepanda mbegu, ameweka vitu vyote, we mwanadamu unakula unakunywa, ni kwa sababu ya wema wake na mibaraka yake aliyowapatia wanadamu. Sasa kwa nini usujudie mashetani? Kwa nini usujudie miungu mingine ambayo hayana mshiko na hayawezi hata kuumba hata sisimizi? Sasa Biblia inakuhitaji mwanadamu mwenzangu, hebu jikabidhi kwa Yesu na ujisalimishe kwake. Mwiko kabisa kumsujudia mnyama.
Iko kabisa. Sasa tusikiliza tena, naendelea pale katika Ufunuo 16 mstari wa 2, anasema akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi. Huyu ni malaika. Malaika, sikiliza, huyo malaika akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale wote, juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Mimi na kitasa, yani eti kulikuwa na jipu baya bovu, alafu anasema kwamba juu ya wale wote wenye chapa ya huyo mnyama. Sasa wewe umekimbia ulinzi wa Mungu. Mungu ndiye anayeweza kukulinda. Umeuacha ulinzi wa Mungu, umekimbilia kwa shetani, umekimbilia kwa mnyama, umekimbilia kwa roho chafu. Sasa pale badala yake utapokea majipu. Mtu kama huyo, Biblia inasema hautakuwa na raha. Wapendwa watazamaji, amani ya kweli inatoka kwa Yesu. Haleluya! Furaha ya kweli inatoka kwa Yesu. Raha ya kweli inatoka kwa Yesu. Kwa shetani mpendwa, ni huzuni, ni uchungu, ni masumbufu, hakuna raha, ni machanganyiko. Kule ndiko kunakovurugana, utavurugika tu. Ndio maana Biblia inasema kwamba jipu baya bovu juu ya wale wote wenye chapa ya huyo mnyama. Sasa hiyo chapa ya mnyama, hebu tuangalie tena katika kitabu hiki cha Ufunuo 19 mstari wa 20. Anasema hivi, yule mnyama akakamatwa. Sikiliza sasa, hana chake mnyama, wala usije kufikiri kwamba ana kitu chochote. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni mpiga debe. Yeye kazi yake ni kumshabikia mnyama na sera zake na mambo yake ya uongo, na yeye anaingia humo humo. Anasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Pendwa mtazamaji wangu na usikia, nataka nikwambie mnyama amekamatwa, ambaye ameleta udanganyifu mkubwa. Alafu na yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni mtu ambaye amechukua dhamana ya neno la Mungu. Amevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu mkali. Anajifanya yeye ni Mkristo, na matokeo yake anawaambia watu uongo. Anawaambia watu uongo, na matokeo watu wengi wamedanganyika. Watu wengi wamedanganyika. Na kwa sababu wamedanganyika, Biblia ndugu yangu, hata wanasema usipojua sheria sio kwamba ndio utetezi wako, kwamba mimi bwana sikuijua sheria hii. Utahukumiwa kwa sababu ya kutokujua sheria, na utaangamia kwa sababu ya ujinga ambao ulikubali kwa nini usijiulize? Biblia ipo kwa ajili ya watu wote wote kabisa, na tunatakiwa tuisome Biblia. Sasa angalia, huyu nabii wa uongo amewadanganya wengi ili wamsujudie yule mnyama aliyeanzisha sera zake. Alianzisha sera zake. Katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 4 anasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Wale ambao hawajakumsujudia yule mnyama wala hawakuipokea ile chapa, anasema walitawala pamoja na Yesu miaka 1000. Maana yake, kinyume chake ni kwamba wale waliosujudia yule mnyama na sanamu yake waliangamizwa. Waliangamizwa. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu akubariki sana kwa ajili ya somo hili lenye kuleta mbaraka. Si somo ambalo ujenge hofu, bali ni somo ambalo linakufanya wewe upige hatua. Upige hatua, kwa sababu Mungu wetu hawezi kufanya jambo lolote. Lazima kwanza awaambie watu kwa wema na upole, tena akiwavuta kwa huruma zake. Roho Mtakatifu anafanya kazi, malaika wameshuka katika dunia hii wakitenda kazi usiku na mchana kuwashawishi wanadamu ili waweze kuona ukweli wa neno la Mungu na waweze kuwafuata. Kumbe mpendwa mtazamaji, wewe unachotakiwa jinyenyekeze, moyo wako ulainishe, mruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako, mruhusu Yesu akubalike katika akili yako, ruhusu neno lake litawale na ndio liwe uamuzi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Wito wenye baraka. Yes. Amen, amen, amen. Naomba Mungu awabariki sana. Sasa chapa ya mnyama ni nini? Chapa ya mnyama ni nini? Mpendwa mtazamaji wangu, sasa hapa ndipo tutakapokwenda, ili tusije kuwa sawasawa na yule mfanyabiashara aliyenunua t-shirt imeandikwa 666 akaogopa sana, na wanunuzi wale walipoiona wakasema la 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 la, hii ni 666 ambayo imeandikwa, wakaogopa kuichukua. Sasa tuangalie Biblia inasema nini juu ya namba 666. Mpendwa mtazamaji wangu, nikwambie kitu kimoja kwamba katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25, sikiliza sana. Hapa ndipo penye kiini kikubwa sana ambacho kikifahamu hicho utaelewa yote. Anasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwako kwa wakati na nyakati, na nyakati mbili na nusu wakati. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, kumbe hapa Biblia inasema yule mnyama, ukumbuke hii Danieli 7 mstari wa 25 inaelezea habari ya mnyama. Danieli yote 7 inaelezea habari za wanyama waliotoka baharini. Na huyu anayezungumzwa ni mnyama wa nne, ni ufalme wa nne utakaotokea duniani. Sasa Danieli 7 mstari wa 25 sasa anasema huyo mnyama, yani huo ufalme wa nne utanena maneno kinyume chake aliye juu. Tulizungumza habari zake. Mungu anaposema yeye anakwenda kinyume chake. Mungu anaposema yeye anakwenda kinyume chake. Sasa sikiliza, anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Kumbe huyu mnyama, huu utawala ulibadili sheria ya Mungu. Ulibadili sheria ya Mungu. Hebu angalia sheria iliyobadilishwa na Mungu ni ipi? Katika kitabu cha Isaya 24 pale mstari wa 3 hadi wa 6. Sasa utawala huu wa Roma ulibadili sheria gani? Ukisoma katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 3 hadi wa 6, anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Kwa sababu gani? Tena dunia imetiwa unajisi, imechafuliwa dunia kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Swali linasema hivi, kwa nini watu wameangamia? Kwa nini watu wameteketea? Kwa sababu wameasi sheria, kwa sababu wameibadili amri, kwa sababu wamelivunja agano la milele. Wamelivunja agano la milele. Sasa utajiuliza, sheria iliyobadilishwa, amri iliyobadilishwa, tena agano la milele lililovunjwa ni lipi? Ukisoma sasa katika kitabu cha Kutoka 31 pale mstari wa 16 hadi 17, anasema hivi: kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Ni agano la milele, ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli, ni ishara, ni alama. Sikiliza hapo mpendwa mtazamaji wangu unayesikiliza, ni ishara, ni alama, ni chapa kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Bwana asifiwe sana. Kumbe mpendwa mtazamaji unayenisikiliza, dunia imeingia katika laana ni kwa sababu wamebadili sabato ya Mungu. Wamebadili sabato ya Mungu. Wamelivunja agano la milele. Agano la milele linavyozungumzwa hapa ni sabato ya siku ya saba ya juma. Hilo wanadamu wamelivunja. Pendwa mtazamaji wangu, pia ni amri ya Mungu. Wanadamu wameasi amri ya Mungu. Sasa kwa nini? Aliyesababisha watu waache sabato ya Mungu dunia hii, kwa sababu wanaotunza sabato ni wachache sana, ukiacha taifa la Israeli, lakini mataifa mengine wachache sana. Sabato ni amri ya Mungu ya saba ambayo ni siku ya Jumamosi. Hiyo iliandikwa na chanda cha Mungu. Sasa Mungu anasema uitunze amri yake, Sabato. Mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia hutakuta hilo. Utakuta Sabato imetajwa zaidi ya mara elfu na maelfu, 1500 inatajwa, lakini Jumapili hamna hata siku moja. Tunapoendelea kuitunza hiyo, basi Mungu atakachokifanya ni kwamba heri atakachokifanya ni kutufundisha kwanza, kutufundisha. Ndio maana ujumbe wa malaika watatu katika kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 9 anasema malaika wa kwanza alikuja, msujudieni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi na vitu vyote vilivyomo. Anakuja malaika wa pili anasema, Babeli, Babeli umeanguka kwa sababu wewe umewafundisha watu uongo. Anakuja malaika watatu anasema, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu pasipo kuchanganywa na maji. Kumbe Mungu atatumia njia zote kuwaelimisha watu warejee katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Warejee katika neno la Mungu. Na tena nikutake binadamu mwenzangu, rejea katika neno la Mungu. Hata kama hauoni mshiko wowote wa kuitunza Sabato, lakini kwa sababu umetambua ni neno la Mungu, basi fuata neno hilo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu ambacho hata kama kinapendwa na watu wengi, hakina support ya Biblia, hakina andiko la Biblia, mpendwa mtazamaji, ndipo shetani anapopenya ili aweze kukudanganya na aweze kukupoteza. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, niyatii maagizo yako na niweze kuepukana na utunzaji wa siku ambayo wewe hukuisema. Mungu nisaidie nitunze sabato yako ili niepukane na chapa ya mnyama. Bwana asifiwe sana. Naomba nyanyua mkono wako, nyanyua mkono wako, simama pamoja nami, simama pamoja nami. Ningefurahi sana, ningefurahi sana wote kwa pamoja msogea hapa tupate kuomba. Sogea tu, sogeeni tu watu wapendwa. Mungu awabariki sana, mbarikiwe sana kwa sababu mumeamua kufuata neno la Mungu, si maagizo ya mwanadamu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Sasa tutakwenda kuomba. Mungu atubariki. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno hili jema, neno la pekee linalotufunulia ukweli huu kwamba chapa ya mnyama ni kutokana na kuacha agizo lako ambalo Bwana ulitupa sabato yako, tukafuata siku nyingine ambayo hukuagiza. Tusaidie sasa Baba kuyatii mapenzi yako. Tumeelewa neno hili na limefunuliwa dhahiri. Baba, bariki, bariki watu wako waliojitoa katika vituo na sehemu mbalimbali katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Na mtazamaji, tunaelekea kufikia tamati ya matangazo. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tunakaribia kufikia tamati. Asante sana. Hii ni Star TV Tanzania. Kumbuka bado uko na mimi Dickson Kanyika.
Mimi Anzenge Chikwanda, huyo ndiye mwinjilisti Andrew Chikwanda, amekuja na somo zuri kwa siku ya leo.
Naam.
Hivyo basi, una haki ya kutuma ujumbe wako, maoni pamoja na maswali kupitia namba 0628555097.
Na mtazamaji, tuna mengi sana ya kushiriki na wewe, lakini muda pia sio rafiki. Nikukumbushe tu kwamba sifa au kitu pekee cha muhimu cha kumwachia mtoto wako kama urithi kwake katika maisha yake ni elimu peke yake. Basi jitahidi sana na uhakikishe unampeleka mwanao katika sehemu iliyo bora zaidi ambayo itamjenga kielimu na kuhakikisha kwamba inamwandalia kesho iliyo nzuri. Sehemu hiyo si nyingine bali ni Gilgal pekee. Ndio hapa pahala pekee ambapo mtoto wako anaweza kupata nafasi ya kupewa elimu ya kiroho, lakini vile vile elimu ya kidunia pamoja na malezi ambayo yatamsaidia katika kuendesha maisha yake. Vile vile tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba mtoto wako anaendelezwa kipaji chake kile alicho nacho, maana talanta uliopewa usipoitumia huenda siku moja ikatoweka na utadaiwa kwa nini hukuitumia. Gilgal tunatoa nafasi hiyo ya kuhakikisha kwamba tunalea kipaji cha mtoto wako. Tunakaribia kufikia tamati, anza bila shaka.
Naam, unaweza kufuatilia.
Tuna lolote la kushiriki na Watanzania?
Ndio, unaweza kufuatilia mahubiri haya kupitia mitandao ya kijamii pamoja na TV yako pendwa ya Star TV Tanzania.
Facebook, Instagram na kile vile vile YouTube channel ya Star TV, lakini bila kusahau pia YouTube channel ya Gilgal Mission Schools. Hapa ndio pahala pekee katika maisha yake. Asante kwa siku ya leo, nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo tunafikia tamati ya matangazo. Nyuma ya kamera kwa Paul Masai sambamba na msimamizi wa matangazo Godlisten Kitomari. Asante nyingi sana ziende kwao. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni Tunafikia mwisho wa matangazo.
Anzenge Chikwanda.
Bye bye. Tukutane panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.